Kati ya Bodi ya Utalii ni kufungua masoko mapya ambayo aidha yalikuwa yanafanya vizuri huko nyuma, lakini hatujaweza kujitangaza vizuri sana. Kwa hiyo mkakati wa Bodi ya Utalii ni kuhakikisha ya kwamba masoko ya msingi tunaendeleza, lakini tunakwenda katika masoko mapya. Leo hii tumepokea ugeni wa wageni kutoka Russia ambao ni zaidi ya 35 ambao wamekuja nchini Tanzania. Hii ni moja kati ya utekelezaji wa mahusiano ya kidiplomasia yaliyoanzishwa baina ya nchi zetu mbili, na lengo letu kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuhakikisha kwamba mahusiano ya kidiplomasia yanatafasiri katika idadi ya watalii wanaokuja kutoka nchi hizi. Na Russia ni moja kati ya nchi pekee ambayo ilituletea wageni wakati wa COVID. Wakati nchi zote duniani wameshindwa kusafiri na hawakuja hata Tanzania, Warusi 77,000 walikuja Tanzania. Kwa ni idadi kubwa wakati wa kipindi cha shida. Lakini baada ya kipindi cha COVID sote tunajua nini kimetokea duniani. Idadi ya watalii baada ya vita ya Ukraine kuanza ilikashuka mpaka 8,000 pekee. Na mwaka jana tumepokea wageni 12,000. Sasa Bodi ya Utalii Tanzania tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kuitangaza Tanzania katika nchi ya Urusi, na ndio maana katika makubaliano haya tumewaleta wale top players katika sekta ya utalii nchini Russia, wako hapa leo. Tumewapokea Arusha, tumewapeleka Ngorongoro. Kwa hiyo makundi yaliyopo, kuna wanahabari, lakini kuna wawekezaji katika sekta ya utalii, wale tour operators wakubwa kutoka Urusi tunao hapa. Tunakwenda kuwaonyesha Tanzania. Tumeanzia kaskazini na sasa tunawapeleka kusini, na tunaamini kabisa kwamba Warusi hawa watakwenda kututangazia kwa lugha ya kwao kwa kutumia vyombo vya habari vya Urusi ili mchango wa watalii kutoka Urusi uweze kuendelea.
Another important argument for visiting Tanzania is the people, or probably the first argument. People here probably, of course, I'm sure you have already noticed how open and friendly people in Tanzania are. They are always ready to help, to assist, to welcome you. And another important thing for us, Tanzanians love Russia very much. Coming to Tanzania makes sense if you come for a period of, let's say, at least 2 weeks, devoting a bigger part of it to seeing national parks, animals, doing safari, and then having relaxed rest in Zanzibar or in other beach destinations here. Another important thing for increasing the number of Russian tourists, of course, the absence of direct flights make it now more expensive, longer trip, and that is why we don't have serious numbers of Russian tourists. The Russian embassy here have been working with Russian air companies, trying to understand their plans regarding resuming direct flights to